Ameamuru walio na silaha haramu Transmara Magharibi kuzirejesha mara moja kabla ya operesheni ya kuzitwaa kwa nguvu kuanzishwa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Crispin Otieno, Kindiki pia alikagua eneo la ujenzi wa kambi ya maafisa wa GSU watakaoimarisha usalama katika eneo hilo.
Kufuatia mapigano ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mpaka wa Nkararo na Enoretet huko Transmara, kaunti ya Narok, Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alitua eneo hilo la mpaka mapema Ijumaa, lengo likiwa kutafuta suluhu ya utovu wa usalama.
The officers were brought here have one instruction: to fight crime and deal with criminals.
Waziri huyo akitangaza kuwa eneo la Transmara sasa limepata kikosi kipya kitakachosaidiwa na maafisa wa GSU, akitoa onyo kwa wamiliki wa silaha haramu eneo hilo.
Tutapambana na nyinyi, wewe na hiyo bunduki yako mbili tatu, na silaha yote na bunduki na risasi na chochote ambacho tuko nacho cha kulinda wananchi wa Kenya, tujue kama ni wewe ama ni serikali iko na silaha zaidi.
Kabla ya mkutano huo, Kindiki alizindua ujenzi wa kambi ya GSU eneo hilo, kisha akafanya mkutano na viongozi kutoka jamii ya Uasin Gishu na Isiria. Viongozi kutoka kaunti ya Narok wakiunga mkono mikakati iliyowekwa na idara ya usalama kuleta amani ya kudumu.
Sisi wakina mama, kilio yetu leo itaisha, kwa sababu kufika kwako hapa, hii jambo itafika mwisho.
Sisi kama viongozi wa Masai kutoka Oloitoktok mpaka Samburu tukakutana tukasema tunataka kufanya hawa watu wasikilizane.
Tayari watu 47 wamekamatwa kufuatia machafuko yaliyokumba Transmara hivi majuzi. Kufuatia machafuko ambayo yamekuwa yakikumba eneo hili la mpaka wa Nkararo na Enoretet, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kindiki sasa ametoa onyo kwa wanasiasa ambao wanahusishwa na uchochezi katika eneo hili la mpaka pamoja na wale wanaoendelea kumiliki silaha haramu katika eneo hili la Enoretet na Nkararo. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Transmara Magharibi, kaunti ya Narok.